Na hatawahi kuwa. Hata kama tunazungumzia mambo ya wanaume, lakini hakuna mwanaume aliye kama Yesu. Ndio sababu nataka nikwambie hivi, nani mwanaume kama Yesu? Basi enda kufuata huu mziki, sikiza pamoja na mimi huu mziki wa dada Loriane Mapendo. Hey, Loriane, uko? Hakuna mwanaume kama Yesu. Hata kama tutawapata wanaume, but hatutapata wanaume kama Jesus Christ. Usisahau kusubscribe, usisahau kutuwatch, usisahau kuendelea kutuangalia kwenye Winnipeg Swahili TV. Tuko live. Tuko live. Usisahau kutufuata. Endelea kutufuata tu, usibanduke. Lakini acha nikusikize huu wimbo. Sitakupatia image, lakini nataka nikupigie ka audio ndio usikie. Aya, nani mwanaume kama Yesu? Usitoke, usibanduke. Endelea kukaa hapa, sikiza pamoja na mimi. Utakapoisha nitakuletea mwimbaji mwingine tena ambaye tena nitakwenda kukuonesha hapa hapa. Usibanduke dada yangu, usibanduke mama yangu. Sikiza wimbo huo pamoja na mimi. Dada Loriane, here you are. Karibu. Usibanduke tafadhali. Usibanduke, usibanduke. Loriane Mapendo. Dada Loriane Mapendo, Mungu akubariki mama. Mungu akubariki kwa kazi nzuri unayofanya kwa ajili ya watu wa Mungu.
Ni mwanaume kama Yesu, ni mwanaume kama Yesu, aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Mimi Lora nilipotea kati ya anasa za dunia, Bwana Yesu kaniweka huru, kaniponya, sasa ninaimba.
Nilipotea kweli.
Ndugu, dhambi ni magonjwa, ina virusi vitakumaliza.
Dhambi ni magonjwa ndugu yangu, vitakumaliza.
Umukimbilie Daktari Yesu, atakuponya, atakuweka huru. Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Nani mwanaume kama Yesu?
Yesu
Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu?
Nani mwanaume kama Yesu wa ndugu? Nani mwanaume kama Yesu? Hakuna aliye kama na Yesu. Hakuna aliye kama na Yesu wa ndugu. Hakuna aliye kama na Yesu.
Hata leo mume akimbie, watoto vichwa ngumu deni kibao,
Hata mume akikukimbia. Dada yetu Loriane. Maono Yao ni maono dada.
nyumba utajenga, hata ndege utawaingia.
Loriane Mapendo, wimbo huo ni kwa Loriane Mapendo ambaye ameutengeneza kwa ajili ya watu wa Mungu.
Mwachie Bwana Yesu, hana uwezo wa kubadili,
Nimesema Winnipeg Swahili TV hatuna ubaguzi. Tunacheza kila wimbo wa kila mwimbaji.
hakuna neno ngumu kwake Yesu, yote kwake yanawezekana.
Leta wimbo wako tutakuchezea bila wasiwasi ili uweze kuenjoy.
Haleluya.
Nani
Mwanaume kama Yesu,
Yesu?
ni mwanaume kama Yesu, aliniponya toka dhambini.
Mwanaume kama Yesu?
Kama Yesu.
Elombe ya ngai ya mobali
Elombe yangae.
nakumisi yo na sonjoli yo natondi yo kotonda ozali Nzambe nanga opa
Hey. Nimesema usibanduke kwenye Winnipeg Swahili TV kwa sababu inakuletea vitu vikali vikali, vitu vitamu zaidi.
natiakelike epai ya noko bakamarade basundolinga
Usibanduke, endelea kukaa tu na kutufuata kila mara. Nimesema vitu viko kwenye sufuria, vitu viko vinachemshwa, vinakuja kwa mpigo zaidi, kwa mpigo zaidi.
kasi yo Yesu oyambaki ngai, tu es la raison de
Vitu vinakuja vitamu, vitu vinakuja vizuri sana.
Alléluia. Mwanaume kama Yesu. Je t'aime Jésus. Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu?
Ho,
Nzambe nanga natutela tolo nayebi ke okosala papa
Zambe na ngana tutela katelo. Oh. Nilisema kila lugha tutazungumza kwa Swahili.
olokotaki nga osukoli ngai tala lelo nazali koyembela yo olingaki nga ndenge nazalaki olakisaki nga bolingo na yo nakumisi yo Nzambe napesi yo merci zwa nkembo na masanjoli.
As long as ni lugha ya Afrika, we leta tu tuongee. Kirundi kuja, Kiswahili kuja, Kinyarwanda kuja, na zingine lugha za Afrika kujeni tu. Tanzania, Kenya, Uganda kuja, tawakaribisha. Sababu lengo letu ni kusema lazima tuendeleshe lugha za kwetu. Hey.
Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Aliniponya toka dhambini. Nani mwanaume kama Yesu?
Hey. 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 Hey.
Haleluya, amen. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen. Dada Loriane, Mungu akubariki. Hey, uhu. Dada Loriane, Mungu akubariki mama. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Mungu akubariki. Hey. Oh, Mungu akubariki.
Piga makofi, piga makofi, makofi, makofi kwa Bwana. Piga makofi, makofi.
Woo.
Haleluya.
Tunaendelea, tunaendelea, usitoke. Nimesema tunaendelea, usitoke. Katika hiyo hiyo hali tuko na waimbaji kadhaa. Nimesema tutakuwa na waimbaji wengi. Leo niko hapa jijini Winnipeg. Winnipeg. Wow. Winnipeg. Niko Winnipeg leo hapa ndani ya studio nikikuletea burudani na muziki. Leo ninakwenda kuzungumzia, nilikuwa nikiongelea dada Loriane, tayari ameondoka na muziki wake umeupata, lakini leo ninaingia hapa Winnipeg. Leo Winnipeg ndani ya studio nikisema hivi, usiondoke, usibanduke, usitoke, kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Nilisema sitawapigia, kuko siku ya kuwapigia ma videos, but ukitaka kuwajua zaidi enda YouTube. Wako na miziki zao hapa YouTube, utawaona na utawajua na utawasikiza zaidi kuliko hata ile niko nakufanyia. Mimi niko nakupigia ndio audio peke yake. Niko hapa ndani ya studio Winnipeg, Manitoba, Canada. Nataka nikwambie hivi ndugu, unajua kuna watu wana karama zao na hizi karama zao zinahitaji watu wa wasapoti, lakini kama hauwezi kuwasapoti waimbaji wazuri, Ni ajabu. Lazima wasapoti wengine ili waweze kupata nguvu za kujisukuma mbele, waimbe, watoe vitu vizuri. Usitoke, nimesema usibanduke. Acha nikupatie nyingine ngoma. Ngoma nyingine inakuja katika hiki kipindi chetu. Nina brother mwingine, huyo brother ananijenga sana. Ni brother ambaye Mungu alimbariki na kasauti kazuri sana. Big up brother, big up brother, big up brother, big up, big up brother, big up brother. Huyu brother anaitwa Richard Lemba. Richard Lemba ni mwimbaji mzuri sana ambaye anatamba, anafanya vitu vikali hapa Winnipeg. Ukitaka kujua kuhusu Richard Lemba, enda YouTube, andika tu Richard Lemba. Amepiga nyimbo zake hapo, kuna Lerashete, kuna Mondimi Mpuku. Angalia katika kanisa za siku hizi tuna wandimi mpuku wengi sana ambao watu wanaenda tu makanisa just for fun, but they are not believing. Hawabelieve kwa vile venyewe wanaendea kanisa. Na ndio sababu nataka kusema hivi, Richard Lemba iko hapa, alileta lesson akasema hivi, Mondimi Mpuku, Mondimi Mpuku. Nilisema leo niko nakuletea ndio audio peke yake. Sikiza pamoja na mimi audio hii pia. Usikize pamoja na mimi audio hii. Lakini ukitaka kuziona enda YouTube. Kuko siku ndakuchezea live, ndakuzichezea kwa Winnipeg Swahili TV. Fatana na mimi, nisema usiondoke, kaa hapo hapo, sikia pia Richard Lemba. Woo! Mondimi Mpuku, Mondimi Mpuku. Nimesema Mondimi Mpuku. Woo! Richard Lemba.
Ne vous conformez pas au siècle présent,
Woo! Hey.
mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait.
Soyez transformés. Nilikwambia tutaongea kila lugha, tutaiongea kila lugha. Kifaransa kuja, unasikia Yoka Mondimi Mpuku.
Yoka
Woo! Napendaga Emmanuel anasema sasa ni limu nationale.
Liloba ya Nzambe aka mpona koteya biso. Confusion esili kokota na lingomba ya Nkolo.
Usitoke, usitoke, niko hapo bado.
Pourquoi kelama mpona koyingela zamba na esobe, kasi aboyi zamba na ye.
Usitoke ndugu, usitoke. Woo!
Okota ndako ya moto kokamwa ye, misala na ye sekobebisaka, sekopanza lingomba ya Nkolo e.
Woo!
Confusion nsima akofula mopepe.
Ya Richard Lemba.
Bapesa ye kombo mpuku ya ndako, po bizaleli na ye sekobebisaka, bizaleli na ye changeaka te.
Oh, oh.
Mondimi mpuku mikebisa, bangaka Nkolo. Ehe.
Hey.
Na makambo ya Nzambe kosala miso ya bato ndenge bolingi, suka nao milelo na milelo.
Na kibomoto tokomona yo te, kasi yeba ete miso na Nzambe emonaka bisika nyonso.
Richard Lemba. Woo! Nzambe apambola yo Richard. Ndani ya studio, ndani ya studio, ndani ya studio kabisa, tuko hapa ndani ya studio. Tunakula kabisa muziki. Niko live kwa ajili yako. Ndani ya studio nikikuletea ngoma.
Milelo na milelo.
Woo!
Identité mondimi mpuku echangeaka selon les circonstances.
Identité ya mondimi echange selon
Mawa.
Identité na ye echangeaka selon les opportunités.
les circonstances. Ukiwa kwa kanisa ni Mkristo, ukiwa mahali fulani unapiga yako, ukirudia huko, yani unakuwa kameleo.
Kuna momeli masanga, epai mosusu évangéliste ke babenga ye mondimi.
Mondimi Mpuku. Nimesema Swahili, Winnipeg Swahili TV itakuletea ngoma zote.
Bisika mosusu moto na ekobo. Zongela Nzambe na yo mondimi mpuku e, obebisi lingomba ya Nzambe.
Enda YouTube, andika hivi Richard Lemba Mondimi Mpuku, utaona ingine Le Racheté.
Sosola ntango oyoki loyembo oyo.
Hizo zote ziko YouTube. Usikose kwenda YouTube.
Le Saint-Esprit des fruits.
Pata YouTube, kuna link za watu hapo. Kuna waimbaji wameimba bwana, lazima tuwasupport.
Si nous vivons dans l'esprit, marchons selon l'esprit. Tokoyeba ye na bizaleli mondimi mpuku.
Marchons selon l'esprit. Oh,
Mpona nini obebisi
kaka Richard, ya kaka Richard.
nini obebisi mokili oyo? Yo Satana na kati ya lingomba topameli yo, tobengani yo na kombo na Yesu. Fire, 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 fire.
Haya.
Sala batile ndeko Satana na makambo ya Nzambe, kosa miso ya bato ndenge olingi, suka nao milelo na milelo. Sala batile ndeko Satana na makambo ya Nzambe, kosa miso ya bato ndenge olingi, suka nao milelo na milelo.
Babengi yo moteyi to mosakoli ya liloba ya Nzambe. Ezali mabe te, kasi na eglize okomi mpona mateya.
You are watching Winnipeg Swahili TV.
Soki omeki koteya kaka lisumu, omikuti yo moko na kati ya eglize. Yango opona kaka mateya ya délivrance na prospérité mpo obatela bandimi.
Winnipeg Swahili TV iko hapa kwa ajili yako.
Oyo mosakoli mpuku.
Tokomi na ntango ya suka baninga, makambo Yesu alobaka yango oyo tokomi komona.
Yo. Hey.
Mingi bakoya se na kombo na ye, mpe bakosala miracle lokola ye na kombo na ye.
Ya, hii ndio mambo Yesu alisema. Na ndio tuko tunaona kwa sasa. Hii ndio tuko tunaona kwa sasa. Ndio Yesu alisemaka hii. Yesu alisemaka watu watachukiana siku za mwisho.
Senga na Nzambe afongola yo miso ya molimo, omona, ososola nzela ya solo e.
Mtu atamchukia mwenzake bila reason. Watu watauana bila reason. Unamuua ndugu yako kwa nini? Kwa nini unamuua ndugu yako? Kwa nini unamchukia ndugu yako? Tupendane, tukue wa Kristo, tufanane wa Kristo. Hey.
Na mboka bakomi tuna soki okendaka losambo ya solo, mpo bizaleli na yo ekeseni na oyo ya bapagano te. Na makambo nyonso ya mabe, lokuta, songisongi kaka na kombo na yo. Kosopa zemi mpe koboma epa na yo ekoma momesano. Soki bareproche yo, oh, olobi esala mpe eloko te.
Hey.
Yeba ete basakanaka na Nzambe te. Apocalypse 3, 13, 17.
Wakikushauri inakuwa problem. Inakuwa problem. Lakini jua Mondimi Mpuku, Frère Richard. Zambia pambo la yo Frère Richard. Wow. Zambia pambo la yo Frère Richard.
Mondimi azali mwinda, azali kitalatala, azali lokola mungwa na kati ya bilei, azali mosangisi.
Zambia pambo la yo papa. Mungu akubariki baba. Aseme mwenye anatembea katika, yani Mkristo anakuwa kama chumvi.
Nzambe asunga lingomba na ye.
Unakuwa kama chumvi duniani.
Sala batile ndeko Satana na makambo ya Nzambe, kosa miso ya bato ndenge olingi, suka nao milelo na milelo.
Hey, usiende, usiende bado. Usiende, usiende. Usiende, baki hapa. Baki hapo, baki hapo. Baki hapo, usiende. Usikimbie kabisa, usikimbie, usikimbie. Usikimbie kabisa, usikimbie. Usikimbie, usikimbie. Usikimbie kabisa. Ninaendelea pia, ninaendelea tu kutafuta tafuta. Ninaendelea kutafuta tafuta, usijali. Naendelea kutafuta. Hey, nataka nikwambie jambo. WINNIPEG SWAHILI TV nilisema haiko ya ubaguzi. Inakuja ndo kubomoa. Inakuja kubomoa, inakuja kuleta umoja, eh? Aseme Yesu akasema sikuja kuleta amani bali nimekuja kuvuruganisha watu. Lakini mimi nimekuja kuleta amani. Mimi nacheza miziki ya watu wote. Endelea kuwatch WINNIPEG SWAHILI TV. Swahili TV kwa ajili yako. Usikatae kuifuata. Aseme hii Winnipeg Swahili TV ni mbaya, sijui nini. Hapana, mimi naongea Kiswahili. Nina marafiki zangu wengi ambao wananifuata kutoka Filipino, wa Filipino wengine na wengine wa makabila tofauti. Wananiambia hivi, hey Solomon, you're doing a great job, which is very nice. I appreciate for that, my friends. I thank you for appreciating for what I'm doing. This is only God given talents. Nafanya kazi hii kwa ajili ya kuweza kusaidiana, tupromotiane, tusaidiane. Ukiwa na shida ya community tuletee. Nimesema ukiwa na mambo yoyote tusaidiane, tuongee, tuongee tu, tuongee kabisa, eh? Tuongee, tuletee mambo, tuzungumuze mawili matatu kwa ajili. Nataka nikupeleke mahali ingine. Huu ni mwimbaji ambaye, huu mwimbaji ni kijana ambaye ameamka tu, amejaribu kujipiganisha kimaisha, akajaribu kujaribu ile angejaribu, akajaribu na akafanyikiwa kutoa albamu yake moja. Albamu yake hiyo, albamu ni albamu nzuri sana. Si wengi wenu mnaweza kuwa hamjawahi kuifuata, lakini nataka nikwambia, enda YouTube, andika tu hivi Alpha Omega by Evangeliste Mashauri, utaipata. Mashauri ni kijana mmoja ambaye ninampenda sana, ni kijana mzuri sana, mnyenyekevu, mpole, hana mambo. Ingawa wanadamu wanaweza sema ana mambo, lakini mimi namjua kama Mashauri ni kijana mzuri ambaye ni siku moja utamuona hapa kwenye platform ya Winnipeg Swahili. Utamuona hapa kabisa, kwa sababu nina mpango wa kuwaita wote wakuja hapa, kila mtu umuone. Na huu Mashauri ni kijana amepata neema ya kufanya kazi yake, amefanya kazi mzuri na producer wake. Big up brother MPN, Eric MPN, producer mkali ambaye alimtengenezea video hiyo. Video kali sana ambayo ukiona hiyo video utashangaa, utasema who is this producer who did the video of Alpha and Omega. Alpha Omega ni wimbo ambao unakuja saa hii. Nimesema ninacheza ndio audio peke yake, ili uweze kutafuta, enda YouTube, enda subscribe kwa ajili msaidie huyu ndugu yetu, subscribe hata kale ka subscribe kamoja, muongeze ka viewer, endelea kuangalia, endelea kumwangalilia hiyo nyimbo zake ili umpromote. Nimesema Winnipeg Swahili TV iko kwa kila mtu, haina ubaguzi wowote, haina ubaguzi wa rangi na kabila, ni chaguo la wote. Hey, hey. Wow, usikimbie, nimesema tuko live kwa Winnipeg Swahili TV. Winnipeg, chaguo la kila mtu. Woo! Come on. Nasema naenda kucheza wimbo wa kijana ama evangelist wetu tunamuita Mashauri Nobe kutoka hapa hapa Winnipeg. Leo ni watu wa Winnipeg. Karibu sikia hiyo wimbo yake inaitwa Alpha Omega. Karibu tena. Sikia huo wimbo. Ukitaka kusikia zaidi enda YouTube. Enda YouTube. Fuata huo wimbo wake uko YouTube, Alpha Omega by Evangeliste Mashauri. Najua unaweza jiuliza sijawahi kuuona, lakini nataka nikupatie tu opportunity. Kwenda utazame, kwenda utafute, ufuate huo wimbo wa ndugu Mashauri. Big up brother Mashauri.
Nimechoka kwa kukua kwangu kila siku kitandani mwangu, nimechoka sana na machozi yanitoka, ndugu zangu wamenikimbia na rafiki wamenicheka, sina wa kunisaidia mimi nateseka kama Ayubu aliteseka, kama Lazaro aliteseka, ndivyo na mimi ninateseka, ndivyo na wewe unateseka.
Very soon yangu itakuja. Yangu itakuja very soon, usijali. Imagine mtu anatoa wimbo kama hiyo, utaki kumsupport. Utaki kumsupport kweli? Nasema tuko live ndani ya studio hapa Winnipeg Swahili TV. Alpha Omega, Alpha Omega. Woo!
wa Mungu.
Kwani niko na tumaini kwamba wewe utaniponya katika shida yangu mimi
Usibanduke, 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 usibanduke. Hey, usibanduke, usibanduke.
wewe Bwana.
Hey.
Kama viwete walitembea, kama vipofu walivyoona, kama wafu walifufuka, hivyo na
Usibanduke, nimesema tuko kwenye studio. Usibanduke, usibanduke. Hey.
Alpha Omega, Alpha Omega, wewe Bwana wangu, I need your help. Oh, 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 oh.
Hey.
Walionicheka wakasema mimi sitapata kitu kweli, maisha kwako Bwana, mimi nimeona ushindi, nimefarijika.
Sikia, walionicheka wakasema hatutapata kitu, maisha kwako sijui ni nini.
Wewe uliniponya, wewe ulinifariji, wewe uliniinua kitanda cha magonjwa.
Pata hiyo wimbo vizuri, enda YouTube, Evangelist Mashauri Alpha Omega, utaona.
Kweli mimi nimeshimama, wote waliosema sitapona wanaona mimi nimepona katika Kristo.
Nimesema tutawaalika hapa siku moja, tutakuwa nao hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, tutakuwa hapa ndani tukiwaleta hapa kwenye jukwaa, watuambie vizuri programu zao na nyimbo zao, walitokea wapi, walifika wapi mpaka saa hii, wanatarajia nini, wanatafuta gani ambayo iko jikoni ambayo wanatarajia, mapya ambayo tunatarajia.
Wewe ni nuru, mimi naona mwangaza, nimetembea miguu yangu umeisimamisha tena, mimi nimefanya kazi kwa kuwa mikono yangu walisema haitatumika tena. Mimi Bwana nimepona magonjwa ambayo wanadamu walisema sitapona, kwa kuwa wewe ni mshindi wangu wa maisha, umeniponya.
Hey,
Alpha Omega, mwanzo tena mwisho, I need you. Oh, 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 oh. Alpha Omega, Alpha Omega, wewe Bwana wangu, I need your help. Oh, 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 oh. Wewe Bwana kimbilio langu,
endelea kufuata hao watu ndugu.
nimeona msaada wako. Oh, oh,
Tuwafate wenzetu wa ndugu, tuwafate, tuwasapoti, tuwasapoti, tuwasapoti. Enda tu mpatie just ka view kamoja ama mbili tatu, subscribe kwake, umupromote ndugu yetu, mpromote ndugu yetu, mpromote ndugu yetu, mpromoti, mpromoti kabisa. Ninaenda pia mara moja, ninakimbia. Tulikuwa tunamsikiza Brother Mashauri. Nilisema leo niko ndani ya nyumba, ninapiga piga vitu, ninachemsha, niko na kaanga kaanga vitu leo, niko ndani ya nyumba leo, niko ndani ya nyumba hapa ndani, niko ndani ya nyumba, ndani ya nyumba nikifanya fanya mambo. So usikimbie, nimesema usikimbie, kaa hapa hapa, nikikupigia tu manyimbo zako, nikikusukumia tu, sija kusukumia live za video, sababu nataka uende uitafute kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube utawapata, utawapata wandugu hao. Hapana kujifanya kama hutaki kuangalia. Angalia, wasapoti waimbaji wetu kutoka hapa Winnipeg. Usikimbie, nimesema don't rush. Time is for you. Muda ni wako. Evangelist Baleke yuko hapa ndani ya studio leo, tena mtangazaji wa Swahili ama wa Winnipeg Swahili TV. Mimi ninawakaribisha, niko simple, sitaki kwenda na madaraka kusema kwamba niko evangelist so siwezi kuwapromote wengine. Lazima niwapromote wengine kwa kazi zao nzuri wanazozifanya. Waimbaji wazuri tutawapromote, kwaya nzuri tutazipromote, wahubiri wazuri tutawapatia, kila mtu tutampatia nafasi. By the way, hakuna mhubiri mzuri na hakuna mhubiri mbaya, kwa sababu sisi wote tunatangaza ufalme wa Mungu. Hey, yes, kupitia Winnipeg Swahili mtatangaza neno la Mungu, mtatoa mambo mengi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Na vingine vyote ambavyo vinakuja kwa community, kazi yetu lazima itaonekana. WINNIPEG SWAHILI TV kwako wewe. Hey, nilitaka nikuambie hivi. Brother, kuna brother mwingine ambaye amekuja juzi hapa amefunua kibao bwana. Kibao kizuri sana. Na hiki kibao unaweza kuwa haujapata nafasi ya kukiona. Lakini nataka uende YouTube, andika hivi. Enda YouTube, andika tu pale juu kwa search, andika hivi Boss Namwira. Boss Namwira. Kisha uandike title ya wimbo Abba Per. Utasikia hiyo wimbo yake. Karibu sana kwenye WINNIPEG SWAHILI TV kwa mpigo zaidi. Leo tena ninakuwa hapa kwa ajili ya kuwaletea kipindi hiki ambacho tunakiita mwanamuziki ama nyota ya wachezaji wa nyimbo. Leo ni tamu kimbia. Leo ninaenda kuwaona watu fulani ambao mzuri, ina clip nzuri sana kwenda kuwazungumzia kwenye WINNIPEG Swahili.
Na ina clip sana.
Ina clip poa sana, sikiza hayo, isikize TV. Nimesema usibanduke, tutakuwa tunakuwa na vipindi mbalimbali kwa ajili ya wapigaji mziki. Sikiza Abba Per, kwa ajili ya waimbaji, kwa ajili ya watu. Abba Per by Boss Namwira. Toka hapa hapa tu maalumu ambao tunakwenda kuwazungumzia leo. Winnipeg. Usikose, nimesema usibanduke. Winnipeg Boss Namwira, usibanduke kwenye TV yetu, usibanduke
Le Seigneur se présente ici comme
kwenye Swahili TV, usibanduke.